Ngao ya Jamii baada ya kucheza mara tatu mfululizo na Yanga na kupoteza mbili. Leo mnafanikiwa kutoa ushindi kwa mikwaju ya penalti 3-1 dhidi ya Yanga dakika 90 bila bila. Umepokeaje ushindi huu?
Unaichumu kwanza. Eh?
Waonyeshe waione, waonyeshe waione, waonyeshe waione.
Mwaka mzima bila medali.
Alafu hii ni dhahabu tupu.
Ah?
Mubashara.
Dhahabu ya buli ya Nhulu.
Hamna samjo samjo hapo.
Wewe TFF wana bambamba. Kimsingi ni kwamba tumefurahi sisi kama Simba na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Hii ndio mechi ambayo Simba ilituleta hapa Mkwakwani Tanga. Tulifahamu tuna mechi mbili dhidi ya Singida, lakini vile vile tuna mechi dhidi ya Yanga. Lakini mechi ambayo ilitutoa Dar es Salaam ni mechi dhidi ya Yanga. Tulikuwa tunahitaji kuchukua ngao ya hisani kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, ngao za hisani mbili ambazo Simba tumepoteza mbele ya Yanga. Kwa hiyo tulihitaji kurejesha ngao ya hisani mikononi mwa Yanga ili na yeye apate yale machungu ambayo Simba tumeyapitia miaka miwili. Na hii leo ameumia pakubwa mno, yani anaumwa kila eneo la kiungo chake. Lakini vile vile tulihitaji kupata huu ushindi ili tuwe na mwanzo mzuri katika ligi. Na ukipoteza ngao ya hisani hasa kwa mpinzani wako wa karibu huwa inakuchanganya kidogo mpaka uje ukae sawa sawa, it takes some time. Kwa hiyo tulihitaji kupata huu ushindi ili tuwe na perfect start kwenye msimu wa mashindano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri, tumemnyoa Yanga safi kabisa. Ilikuwa ni mechi ngumu na lazima tuwapongeze vile vile Utopolo, na wenyewe wana timu nzuri sana. Wana timu iko very compact, wametupa tabu sana. Namna ambavyo timu yetu imejaa mafundi wengi, wachezaji wa boli, namna ambavyo tuna timu imara na tuna timu nzuri, kuhangaika dakika 90 na Yanga, kusema kweli wana haki ya kujipongeza na wasijisikie unyonge. Wamejitahidi mno kumzuia Simba asipate ushindi ndani ya dakika 90. Na yote kwa yote tumechukua ngao ya hisani, tumefurahi sana. Binafsi mimi kama Ahmed Ally nimefurahi pakubwa mno kwa sababu tangu nimeanza mipango yangu ya Simba Sports, ukiachilia mbali kombe la Mapinduzi, sijapata ngao nyingine hapa katikati. Leo nimeanza na hii, tungependa kuambia tu Watanzania wote wenye akili timamu, Simba ndo tumeanza kuyakomba makombe yetu. Tumeanza na ngao ya hisani kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, huko nakwenda kufanya kufuru kubwa. Na mimi nilijua ya kwamba hii mechi iwe iwavyo, kwa ubora wa timu yetu, kwa maandalizi tuliyokuwa nayo na hasira tuliyokuwa nayo, tulifahamu ya kwamba tunakwenda kupata ushindi. Ndio maana binafsi nikawa na confidence ya hali ya juu, nikafanya maandalizi bab kubwa, nikashona suti mpya ya harusi, yes.
Katinga suti. Eh? Semaje?
Nikaenda nikanyoa vizuri, nikafanya scrub, nikafanya massage ya kichwa ili kutuliza akili.
Eh?
Baada hapo sasa nikasema nakwenda Mkwakwani kwenda kuchukua ngao yetu, na tumechukua ngao yetu.
Comrade na kirungu.
Tuna furaha kweli wana Simba hii leo.
Okay.
Ali Salim amegeuka shujaa kwa upande wa klabu ya Simba. Mechi zote mbili ameokoa Simba kwa kuokoa mikwaju ya penalti. Pengine hii mmemjengaje kisaikolojia kutokana kwamba na wingi wa aina magolikipa mnaowasajili?
Maswali yako yanakuwa marefu sana sababu na mengi ya kuongea, kwa hiyo maswali yanakuwa mafupi mafupi. Kimsingi Ali Salim anastahili kuwa nyota wa mashindano haya.
Man of the match.
Wa mashindano kwa ujumla, mashindano kwa ujumla.
Man of the competition.
Yeye ndio turnout ya Simba kwenye mechi zote mbili. Ukiangalia mechi iliyopita, baada ya yeye kudaka mkwaju wa kwanza kabisa wa Aziz Andabwile, pale akatengeneza confidence kwa timu nzima na mashabiki, na hatimaye wengine wakaja wakapata, tukaingia hatua ya finali. Leo anadaka penalti tatu, haijawahi kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara hadi kusini mwa ghuba ya Uajemi, mchezaji kudaka penalti tatu haijawahi kutokea
Kabisa.
Ni rekodi hiyo.
kwa mara rekodi kwa mara ya kwanza. Na hii inatakiwa iingizwe kwenye maajabu saba ya dunia, mchezaji kudaka penalti tatu, Ali Salim. Na sio amedaka kwamba ikipigwa anaruka tu kama mwewe anamgonga, na hawajapaisha.
Anaficha.
Yani Ali Salim alikuwa anaziona namna ambavyo zinapigwa, anadaka na anaificha kabisa, anaikumbatia. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Ali Salim ameimprove sana. Na hii tunampongeza mno golikipa wetu, kocha wetu ama golikipa Daniel Cadena kutoka Hispania. Amemboresha mno Ali Salim. Ukitazama trend ya Ali Salim, mechi yake ya mwisho ya penalti ilikuwa pale Morocco Casablanca kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ali Salim aliruhusu magoli katika penalti zote. Mechi ya pili ya penalti akadaka penalti moja. Mechi yake ya tatu ya penalti Ali Salim anadaka penalti tatu. Nini nakujia kwenye akili? Ali Salim ana improve day to day. Kama tutacheza mechi nyingine ya penalti, maana yake ni kwamba Ali Salim atadaka penalti zote tano. Ali Salim ameimprove pakubwa sana. Na sisi kama Simba tunajivunia kumlea kijana mpaka pale ambako amefikia, na tunawapongeza benchi la ufundi na wachezaji wetu. Kusema kweli mapambano yalikuwa makubwa sana. Yanga na wenyewe sio mbovu ya kihivyo, na wenyewe wana kaugumu ugumu wao kidogo, lakini tulifahamu ya kwamba tutamla tu, iwe kwa mbilimbi iwe kwa chumvi.
Che Fondoh Malone, Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko. Watu walikuwa wanakuja anaziweka.
Na mimi niliwaambia Che Malone Fondoh, labda tujifunge jamani.
Ha?
Yule Che Malone Fondoh sio mtu wa kawaida, ni hatari kweli kweli.
No.
Ni mashine ambayo inachukua, inazima, inaondoka na mali. Ndani ya 18 anafanya balaa kubwa, yani anaunguza kibanda ndani ya 18 alafu anakizima mwenyewe kwa fire extinguisher. Yule Che Malone kusema kweli ni moto wa kutia. Simba tumelamba dume kweli kweli kwa Che Malone Fondoh.
Sawa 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 Mashine.
Lakini hata wachezaji wengine bado wanaingia taratibu kwenye mfumo.
Sawa.
Baada ya muda mfupi, mimi niwaambie tu wana Simba, tutakuwa tunaangalia mechi huku tunashangilia tu muda.
Tuna huku tunashangilia.
Yaani goli halijafungwa Simba tunashangilia tu.
Leo tutalewa sana.
Nilifanya mahojiano na Ally Kamwe na alisema kwamba wanajiandaa kurudi Dar es Salaam na parade jingine. Labda unaweza kumshauri nini kwa sababu nyinyi ndio wenye ngao bwana.
Sasa wewe ndo ungemuuliza baada ya kukosa ngao unarudiji? Lakini mimi ningependa kuwashauri nafasi ya tatu na nafasi ya pili waongeondoka Tanga usiku huu huu.
Ndio.
Hakuna sababu ya kulala Tanga.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Tanga tunalala Simba Sports peke yetu. Unalala Tanga, unalala Tanga una raha gani? Ni bora ukaondoka usiku huu, watu wamelala. Barabarani watu hawaoni. Kwa hiyo anatangulia nafasi ya pili mbele, nyuma nafasi ya tatu, alafu na ndugu yao mwingine nafasi ya nne, wanaondoka.
Sawa sawa.
Ndio parade lao ile. Wanaitafuta msata, wapi hiyo? Alafu mnyama tutaondoka kesho asubuhi mchana kwa dunia nzima imeamka, watu watuone na ngao yetu ya hisani.
Hatari sana. Sawa sawa.
Nafasi ya tatu alikuwa anakutamani toka kitambo bwana.
Yule hawezi kucheza na mimi kwa sababu mimi nacheza fainali. Yeye hana uwezo wa kucheza fainali. Kwa hiyo yeye kunitamani mimi ataishia kunawa tu.